Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ba'atha rasulahu rahmatan lilalamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alqail wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bisuhbatihi fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kuswali salata aljumaa. Tunaendelea na kuitafsiri aya ya 107 Surat Al-Anbiya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tulishasomesha katika part 1 na part 2, hii inaitwa part 3. Inaitwa part 3. Mada ni ile ile mada ambayo tunaiongea hapa. Mtume peke yake ni mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote, na tunapotafsiri ni mwenye kuwahurumia kidogo, tutakuja kusherehesha kwa nini mtume anawahurumia kidogo viumbe vyote. Kwa nini asiwahurumie sana viumbe vyote, awahurumie kidogo? Hilo ni swali ambalo unaweza ukaliuliza, ndio tutasherehesha hapa. Katika part 1 tumeshaongea mada hii katika part 1 na katika part 2, na tukasomesha somo la Al-Qasri kwa ajili ya kuitafsiri hii aya vizuri. Tumeshasomesha somo la kasri kwa ajili ya kuitafsiri hii aya vizuri, kwa sababu hii aya ina kasri. Vile vile katika hii part 3 hii tunasomesha hapa ni part 3. Mtume peke yake ni mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote, part 3. Part 1 tumeshaisomesha na part 2 tumeshaisomesha, na mada hizi zote ziko katika mtandao wa YouTube. Ukitaka kuziona wewe fungua uandika Shekh Yusuf Simbano, basi zitakuja mada hii ambayo ninaiongea hapa. Kwa hivyo sasa hivi ili tuitafsiri, tumesomesha somo la kasri. Sasa ili tuitafsiri hii aya vizuri, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, vile vile tutasomesha somo la majazi na tutasomesha somo la asmau mubalagha ili tuitafsiri hii aya vizuri, kwa sababu hii aya ni ngumu sana katika kuitafsiri. Ndio maana hapa tunawasomesha walimu wa madrasa. Watu wa kawaida wanaweza wasinifahamu vizuri kwa sababu ninaingia katika lugha ya Kiarabu katika kusomesha, kwa sababu ninawasomesha walimu wa madrasa. Unisikilize vizuri. Ehe, tunaanza kusomesha. Tizama kama una kitabu kile kile, kitabu cha Albalaghatul Wadihatu Lilmadarisi Thanawiya. Tizama somo la majazi tunalisomesha kidogo hapa katika kuitafsiri hii aya, ili tuitafsiri hii aya wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tuitafsiri vizuri, lazima tusomeshe somo la majazi, kwa sababu kuna majazi, kuna maneno majazi katika hii aya wama arsal. Ni ngumu sana kuitafsiri. Ukitafsiri haraka haraka tayari umeshakosea kutafsiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, almajaz huwa lafdhu almusta'malu fi ghairi ma wudia lahu Lialaqatin maa qarinatin mani'atin min iradati lmana alhaqiqiyi. Majazi maana yake ni neno lisilotafsiriwa kwa maana yake ya uhakika. Lialaka, kwa sababu neno hilo lisilotafsiriwa kwa maana yake ya uhakika lina uhusiano na neno ambalo linaloazimwa kwa ajili ya kulitafsiri, yani linaazimwa neno lingine kwa ajili ya kulitafsiri hilo neno ambalo halitafsiriwi kwa maana yake ya uhakika, halitafsiriwi kwa maana yake ya uhakika. Au makarina, tena lazima kuwe na dalili inayomzuia, lazima kuwe na dalili mania, lazima kuwe na dalili inayozuia kutafsiriwa neno lile kwa maana yake ya uhakika. Ehe, sasa tunaingia katika kutafsiri maneno moja moja. Hii rahma, rahmatan lilalamin. Hii rahmatan maana yake kwa Kiswahili, maana yake kwanza kwa Kiarabu rahma ni masdari. Rahma maana yake ni nini? Kurehemu. Kwa Kiswahili, kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema kuhurumia, lakini hii rahma haitafsiriwi kwa maana yake ya uhakika. Limeazimwa neno lingine linaitwa rahiman, na hili neno la rahiman linahusiana na rahma, ndio litatafsiri hapa. Hapa hatutatafsiri kwa maana ya nini rahma, tutatafsiri kwa neno la rahiman, na hili neno la rahiman linahusiana na neno la rahma, kwa sababu neno la rahiman ni chimbuko la rahma. Rahma ndio masdari yake. Kwa hivyo ndio tunaliazima, limeazimwa neno hili kwa ajili ya kuitafsiri rahiman. Kwa hivyo hapa badala ya kusema rahmata, kutafsiri rahmatan, inatakiwa wewe mwalimu wa madrasa utafsiri rahiman. Rahiman maana yake mwenye kuwahurumia kidogo. Kwa nini tumesema mwenye kuwahurumia kidogo? Rahiman inatafsiriwa mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote. Kwa nini tunasema mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote? Kwa sababu kuna nini? Rahim, rahim ala wazni fa'il, ismu mubalagha. Hii rahim ni ismu mubalagha, na rahim, rahim ala wazni fa'il sio ismu mubalagha. Hii sio ismu mubalagha. Ismu mubalagha maana yake jina lenye kuzidishiwa sifa. Sasa rahim inatafsiriwaje? Mwenye kuwahurumia kidogo au mwenye kurehemu kidogo. Lakini rahim ismu mubalagha, huwezi kutafsiri tena mwenye kuwahurumia. Rahim inatafsiriwaje? Inatafsiriwa mwenye kuwahurumia sana. Hii rahim ala wazni fa'il inatafsiriwa mwenye kuwahurumia kidogo. Ndio Mtume anawahurumia kidogo viumbe vyote. Lakini rahim, rahim ala wazni fa'il ismu mubalagha, ni jina lenye kuzidishiwa sifa. Linatafsiriwaje? Rahim linatafsiriwa mwenye kuwarehemu sana, mwenye kuwarehemu sana. Watu gani? Kuna watu ambao Mtume anawarehemu sana, au kwa Kiswahili, lugha yetu ya Kiswahili, mwenye kuwahurumia sana. Hii rahim, mwenye kuwahurumia kidogo, na rahim, mwenye kuwahurumia sana. Na ni watu gani ambao Mtume anawahurumia sana? Tutafafanua baada ya kueleza maana ya haya maneno haya. Kuna neno lingine ambalo halitafsiriwi kwa maana yake ya uhakika. Hii lam lilalamin, rahmatan lilalamin. Hii lam, allam harfu jarrin, alamina majruru ni alamina ni majruru bilam. Sasa hii lam maana yake katika lugha ya Kiarabu wudiat lilmilki. Katika lugha ya Kiarabu lamu imewekwa kwa ajili ya kumiliki kitu, lakini hapa allamu huna laysat lilmilki, allamu huna laysat lilmilki, allamu huna litadiyati rahma, lamu huna ni kwa ajili ya kuifanya rahma imlete mafuulu. Kwa hiyo ukitafsiri hapa lilalamina, Kwa sababu hii lamu haitafsiriwi vile vile kwa maana yake ya uhakika ya nini, lilmilki, inatafsiriwa kwa maana litaadiyatu rahma. Kwa hivyo hapa lilalamini, ukipatafsiri wewe mwalimu wa madrasa, inatakiwa pawe maf'ul, ni jaru wa majrur. Lilalamina ni jaru wa majrur, lakini panatakiwa pawe maf'ulu wa rahma. Na kwa dalili gani inatufanya sisi tusilitafsiri hili neno kwa maana yake hakika? Kwa sababu hapa rahma imefanywa ni kitendo na mtendaji, kuna kitendo na mtendaji hapa katika rahma. Sasa kikiletwa kitendo na mtendaji kinamtaka mafuulu. Kwa hiyo mafuulu wake ni nini? Ni hii jaru wa majururu. Mafuulu yake imeunganishwa katika jaru. Hata ukiweka irabu utasema lilalamina, allamu harfu jari, alamina majruru billam wa alama jari alyau niyabatan anil kasrati liannahu jamu mudhakkari salim. Au unakuja waljaru walmajruru mutaalliqani bimaf'uli rahma. Unakuja jaru wa majruru imeungana na mafuulu wa rahma. Kwa hivyo unapoitafsiri hapa lilalamina inatakiwa pawe mafuulu wa rahma. Kwa hivyo ukitafsiri namna hii, na hatukukutuma isipokuwa uwe rehma kwa viumbe vyote. Ile kusema kwa viumbe vyote hapa bado hapajawa mafuulu wa rahma, inatakiwa pawe mafuulu wa rahma ambayo imegeuzwa kuwa rahiman. Hapajawa mafuulu ya rahma mpaka upatafsirije, upatafsiri namna hii ndio patakuwa mafuulu ya rahma. Na hatukukutuma wewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe mwenye kuwahurumia kidogo peke yako viumbe vyote. Unaona, nikitafsiri viumbe vyote tayari hapa lilalamina pamekuwa nini? Mafuulu wa rahiman, ndio tafsiri sahihi. Ukitafsiri hivyo ndio umeitafsiri sahihi hapa. Kwa hivyo hapa lilalamina asema hii lamu tumesema haitafsiriwi kwa maana yake ya uhakika. Maana yake ya uhakika lilmilki. Kama mfano naleta kitendo nasema hadha almalu li, hii li ni harfu jari wudiati lilmilki, hii li imewekwa kwa ajili ya milki, ni harfu jari, lakini hapa imewekwa kwa ajili ya kumiliki kitu. Kwa hivyo hapa unasema ni hii mali ni ya kwangu, ninaimiliki mimi. Lakini hapa lilalamina lamu sio ya milki, hii lamu litaadiati rahma, inatakiwa hapa pawe mafuulu litaadiati rahma, haitafsiriwi kwa maana yake ya uhakika. Ndio hiyo majazi tuliyosema, inatafsiriwa kwa maana taadiati rahiman, taadiati rahima. Kwa hiyo hapa ukitafsiri inatakiwa pawe nini? Mafuulu. Na pale ni kama mfano, ninakuletea mfano neno lingine ambalo halitafsiriwi kwa maana yake ya uhakika. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Ala nabii, hii ala harfu jarrin wudiat lilistilai, lakin huna laysat lilistilai, huna ala huna litadiyati lfili yusallun. Kwa hivyo hii ala haitafsiriwi kwa maana yake ya uhakika, kwa maana juu ya kitu, imewekwa kwa ajili lilistilai. Hii ala imewekwa kwa ajili, ina maana kitu kiko juu ya kitu kingine. Mfano ni kukuletea mfano, nasema alkitabu ala almaktabi. Hapa ala inatafsiriwa kwa maana yake ya uhakika. Kwa mfano huu inatafsiriwa ala kwa maana yake ya uhakika kwamba kitabu kiko juu ya meza ya kuandikia. Lakini hapa huwezi kutafsiri ala nabii kwamba juu ya mtume. Hapa imetolewa haitafsiriwi kwa maana yake ya uhakika hapa ala kwamba juu, kwamba ukitafsiri kwa maana yake ya uhakika, maana yake ya uhakika hapa ala nabii haifahamiki maana yake, kwa sababu utatafsirije? Waziri hakika Mwenyezi Mungu, unaona hakika inna ndio inatafsiriwa hakika, innama haitafsiriwi hakika. Inna Allah utatafsiri namna hii, ukitafsiri namna hii, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia juu ya mtume. Ukisema juu ya mtume haifahamiki mpaka utafsirije? Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Tayari hapa ala nabii pamekuwa mafuulu yusalluna, pamekuwa ni mafuulu, ni jaru wa majururu, lakini pamekuwa ni mafuulu wa yusalluna. Kwa hivyo Hapo ndio inavyotafsiriwa hivyo. Sasa tunakuja kusherehesha, tunakuja kulisherehesha hili neno, kulitafsiri kwa maana yake. Tumesema kasri huna inatafsiriwa kama alivyoitafsiri Mtume kasri ya la ilaha illa Allah. Sasa ndio sasa naitafsiri, alafu ndio nitaingia sasa kuingia katika mambo mengine. Sasa naitafsiri hii aya, nitaitafsiri kwa maana kwa Kiarabu kwa sababu hii ni kasri idhafi. Hii aya ina kasri idhafi. Hii aya ina uhusishwaji kwa munasaba wa watu wanaojulikana. Kwa hivyo kwa Kiarabu inatafsiriwa namna hii biitnabi, kwa Kiarabu na kwa urefu. Kwa Kiarabu inatafsiriwa namna hii kwa sababu ni kasri idhafi na tafsiri binisbati nnasi lmarufati wa humu lambiyau walmursalun wama ba'athnaka illa an takuna rahiman wahdaka la ghairaka lijamii lkhalqi. Hapo nimeitafsiri kwa Kiarabu kwa urefu, nimeitafsiri kasri kwa Kiarabu kwa urefu. Haya, naitafsiri kasri kwa naposema wahdaka la ghairaka, ndio nimeitafsiri kasri iliyomo katika hii aya, na nilivyotafsiri binisbati nnasi lmarufa wa humu lanbiya, nimeitafsiri kasri idhafi, yani kuhusisha kwa munasaba watu wanaojulikana, ndio kasri idhafi. Ehe, sasa naitafsiri kwa Kiarabu, nitatafsiri kwa maana ijazi, kwa ufupi inatafsiriwa namna hii wama ba'athnaka illa an takuna rahiman faqat lijamii lkhalqi. Kwa ufupi ndio ukisema faqat ndio umeitafsiri kasri kwa Kiarabu. Kwa hivyo tumetafsiri kama alivyotafsiri Mtume kasri ya la ilaha illallah. Mtume ameitafsiri kasri ya la ilaha illallah, ameitafsiri wahdaha la sharika la, na hapa unaona tumetafsiri kasri wahdaka la ghairaka, tumetafsiri kama alivyotafsiri Mtume. Kama hujatafsiri hivyo umekosea kuitafsiri kasri hapa. Sasa tunaitafsiri sasa kwa maana kwa Kiswahili kwa urefu, kwa Kiswahili kwa urefu utatafsirije? Kwa urefu wa Kiswahili utatafsiri namna hiyo, kwa munasaba wa watu wanaojulikana nao ni manabii na mitume, na hatukukutuma wewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe mwenye kuwahurumia kidogo, isipokuwa uwe mwenye kuwahurumia kidogo peke yako viumbe vyote. Bado la ghairaka sijaitafsiri. Sasa la ghairaka sasa naitafsiri la ghairaka, asabu nakuja na tafsiri la ghairaka, la ghairaka naitafsiri. Hakuna mtu la ghairaka naitafsiri sasa, hakuna mtume mwingine mwenye kuwahurumia kidogo viumbe vyote zaidi yako wewe. Hapo nimeitafsiri kwa Kiswahili kwa urefu. Haya, ninaitafsiri kwa Kiswahili kwa ufupi. Hii aya nitaitafsiri namna hii: na hatukukutuma isipokuwa uwe hatukukutuma na hatukukutuma isipokuwa uwe mwenye kuwahurumia kidogo tu, na hatukukutuma isipokuwa uwe mwenye kuwahurumia kidogo tu viumbe vyote. Ninaposema tu, ndio nimeitafsiri kasri iliyomo hapa katika hii aya kwa ufupi kwa Kiswahili. Haya, sasa tunakuja kuingia katika somo lingine ambalo ni asmaul mubalagha, ili tujue kwa nini Mtume anawarehemu viumbe, anawarehemu kidogo, ili tujue kwa nini Mtume anawarehemu kidogo viumbe vyote, na ni viumbe gani na ni watu gani anawarehemu sana, au kwa nini Mtume anawahurumia kidogo viumbe vyote na ni watu gani Mtume anawahurumia sana. Tunasomesha asmau mubalagha, majina yenye kuzidishiwa sifa. Kama una kitabu cha Annahwu lwadih lilmadarisi thanawiya, tafuta somo la asmau mubalagha, ndio tunalisomesha hapa katika, ili tuitafsiri hii aya vizuri. Asmau mubalagha nakuletea tena, nakuletea katika mada yangu hii hii, nakuletea asmau mubalagha.
Arrasulu rahimun, arrasulu rahibun bilkuffari, mtume ni mwenye kuwahurumia kidogo makafiri. Alafu nakuletea mfano mwingine sasa, ismu mubalagha nakuletea rahibun ala wazni fa'ilun, anakuletea sasa ismu mubalagha arrasulu rahimun ala wazni fa'il, ismu mubalagha. Arrasulu rahimun bilmuminina wahdahum la ghairahum. Haya nakutafsiria haya maneno haya mawili. Mtume ni mwenye kuwahurumia kidogo makafiri. Mtume anawahurumia kidogo makafiri, nao ni watu waovu. Anawahurumia kidogo kivipi? Anawahurumia kidogo katika maisha ya dunia. Makafiri wanapoifariki dunia, mtume hawahurumii. Katika maisha ya kizuizi, maisha ya kizuizi ni maisha ya kaburini, na maisha ya kaburini yameitwa maisha ya kizuizi, maisha ya barzakh, maanake maisha ya kizuizi, kwa sababu mtu aliyefariki dunia anawekewa kizuizi mbele yake cha kumzuia asirejee duniani mpaka siku ya Kiyama. Na kama kisingelikuwa kile kizuizi angerejea duniani, kwa sababu watu wote waliofariki dunia wako hai, uhai kamili wa 100%, sawasawa ni wema au waovu, wote wako hai. Kwa hivyo kisingekuwa hiki kizuizi ndio maana maisha ya kaburini inaitwa maisha ya kizuizi. Kwa hivyo mtume hawahurumii makafiri katika maisha ya kizuizi, na mtume vile vile hawahurumii makafiri katika maisha ya akhera ambayo yanapatikana siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa, hawahurumii makafiri. Angalia sasa waumini. Waumini wamegawanyika makundi mawili, salihul mu'minin, waumini wema, wa usatul mu'minin. Na kundi la pili waumini wenye kuasi. Waumini wenye kuasi ni wale waumini wenye kutenda madhambi makubwa. Wote hao mtume anawahurumia sana, wote hao mtume anawahurumia sana. Makundi mawili ya waumini anawahurumia. Sasa uangalie, Mtume salamu anawahurumia waumini, haswa tukija katika kundi la waumini wema. Waumini wema ni wale wenye kuswali swala tano, wenye kufunga Ramadhani ambayo inakuja karibu yetu hapa, haiwapiti saumu, wanatoa zaka, ndio waumini wema. Hawa mtume anawahurumia katika maisha ya duniani na anawahurumia vile vile katika maisha ya kizuizi na anawahurumia katika maisha ya akhera. Alafu angalia usatul muminina, waumini wenye kuasi nao ni wale wenye kutenda madhambi makubwa. Mtume anawahurumia nao sana, kwa sababu anawahurumia katika maisha ya duniani na atawahurumia katika maisha ya akhera, kwa sababu waumini wenye kuasi, wenye kutenda madhambi makubwa, hawa la yukhalladuna fi nnari, hawawekwi motoni milele. Mtume wote atawatoa motoni na kuwaingiza peponi. Watakaobakia motoni kuishi milele ni makafiri. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yabqa fiha illa alkafirun. Mtume anasema hawatobakia kuishi motoni milele illa alkafiruna wahdahum la ghairahum, isipokuwa makafiri peke yao. Yani Waislamu wote Mtume atawatoa motoni awaingize peponi. Kwa hivyo Mtume anawahurumia sana waumini katika makundi yote mawili. Waumini wema anawahurumia sana, kwa sababu anawahurumia katika maisha yote katika maisha ya duniani na katika maisha ya kizuizi na katika maisha ya akhera. Na waumini wenye kutenda madhambi makubwa ndio waumini wenye kuasi, Mtume anawahurumia sana, kwa sababu Mtume atawaombea siku ya Kiyama, atawatoa motoni wote waumini wenye kuasi waingie peponi. Kwa hivyo Mtume anawahurumia sana waumini katika makundi yote mawili, hata waumini wenye kuasi anawahurumia sana, kwa sababu hawakai motoni milele. Haya dalili ambayo dalili tunaleta dalili ya aya kwamba Mtume anawahurumia sana waumini peke yao, lakini makafiri anawahurumia kidogo.
Haya, tulete dalili. Tizama aya ya 128, aya ya 128 Surati Tauba. Mwenyezi Mungu anasema, ni sehemu ya aya tu tunaitafsiri. Mwenyezi Mungu anasemaje? Bilmuminina raufur rahim. Tuitafsiri hii aya ina kasri. Kudima aljaru walmajruru, imetangulizwa jaru wa majruru, si mahali pake. Kama nilivyotafsiri iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ametangulizwa mafulu bi, na hapa ametangulizwa jaru wa majruru, si mahali pake. Ilitakiwa aya iwe hivi, iwe namna hii, raufu rahimu bilmuminina. Hii bilmuminina ikae mwisho, lakini imetangulizwa bilmuminina raufu rahim. Si utaratibu wa lugha ya Kiarabu huu. Kwa hivyo hapa kuna kasri. Haya, nikutafsiria hii kasri na kutafsiria kasri. Ay arrasulu raufu rahimun bilmuminina wahdahum la ghairahum. Hapa nimetafsiri biitnabi. Mtume raufu, hii raufu ni jina la mubalagha, ni jina la mubalagha, jina lenye kujizua sifa. Raufu rahimu, haya majina mawili yote ni majina ya mubalagha, ni majina yenye kuzidishiwa sifa. Na Mungu ameweka majina mawili yenye maana moja, ni taukid kwa ajili ya kuthibitisha ukweli wa habari, kwamba habari anayoisema Mwenyezi Mungu katika hii aya ni habari ya ukweli na sio habari ya uongo. Ndio akaleta majina mawili yenye maana moja. Raufu ina maana ya rahimu, yote maana moja. Sasa ngoja sasa nikutafsiri, nikuletee nikutafsirie sasa hapo uone. Mtume ni mwenye kuwahurumia sana waumini peke yao, la ghairahum, makafiri hawahurumii sana, anawahurumia kidogo tu. Ndio inavyotafsiriwa. Unaona, Mtume anawahurumia waumini peke yao, makafiri hawahurumii sana. Mtume anawahurumia sana waumini peke yao, na tumesema waumini wamegawanyika makundi mawili, salihul muminina, yani waumini wema, Mtume anawahurumia sana, wa usatul muminina, na waumini wenye kuasi vile. Waumini wenye kuasi ni wale wenye kutenda madhambi makubwa, Mtume vile vile anawahurumia sana, kwa sababu la yukhalladuna fi nnari, hawatowekwa motoni milele. Mtume ameahidi kwamba atawatoa wote motoni awaingize peponi. Soma hii ilivyoshuka hii aya, Mtume amesema ilivyoshuka hii aya, wala saufa yutika rabbuka fatarda. Mtume amesemaje? Qala Rasulullah sallam, idhan wallahi la arda wa wahida min ummati fi nnar. Mtume asema kwa hivyo ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hii aya kwanza tuitafsiri, alafu ndio tuitafsiri hii aya. Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume, ameweka lamu ya taukidi, hii lamu taukidi, amesema na hakika tutakupa kila kitu unachokitaka mpaka uridhike. Basi Mtume akasema kwa hivyo ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu sitoridhika na hali ya kuwa mmoja katika umati wangu aliyeniamini anaishi motoni milele, mpaka niwatoe Waislamu wote wanaoishi motoni niwaingize peponi, ndio hapo nitaridhika. Na Mtume ameshakubaliwa, Waislamu wote watakaoingia motoni kwa sababu ya madhambi makubwa waliokuwa wanayatenda, wote Mtume atawatoa awaingize peponi. Kwa hivyo Mtume saa salam anawahurumia sana Waislamu wote, lakini makafiri anawahurumia kidogo. Ndio tunaitafsiri hii aya, makafiri anawahurumia kidogo kwa sababu Mtume hatoruhusiwa na Mwenyezi Mungu awaombee makafiri. Makafiri yukhalladuna fi nnar, makafiri fi nnari jahannam khalidina fiha abada, makafiri watawekwa katika moto wa Jahannam, wataishi humo milele, na Mtume hatowaombea, haruhusiwi na Mwenyezi Mungu awaombee makafiri. Atakaowaombea ni Waislamu. Kila Muislamu aliyetamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah hakai motoni milele, Mtume atamuombea. Haya, tunaingia, angalia sasa, angalia hapa, hata Mwenyezi Mungu tumesema Hata Mwenyezi Mungu, kuna hii aya kila ninayemsikia anaitafsiri makosa. Hii rahim ya bismillahi, rahim ya bismillahi rahmani rahim, kila shekhe au mwalimu wa madrasa, mwalimu, mimi ninasomesha walimu wa madrasa, ninasema ukweli, mimi sifichi jambo, kwa sababu ninasomesha kwa ajili ya Allah, sisomeshi kwa ajili nisifiwe. Mimi nasomesha kwa ajili ya Allah ili nipate malipo kwa Allah, nasomesha kwa ajili ya Allah. Hii aya bismillahi rahmani rahim inatafsiriwa vizuri, unaona bismillahi inatafsiriwa vizuri. Bismillahi kwa jina la Mwenyezi Mungu, Rahmani mwingi wa rehma. Haya yote yanatafsiriwa tafsiri sahihi. Sasa rahim inakosewa. Kila ninayemsikia mwanachuoni anatafsiri rahimu, mwanachuoni wa Tanzania anatafsirije rahim mwenye kurehemu, wakati hii rahim jaa ala wazni fa'il ismu mubalagha, ndio hili tuliokuwa naeleza fa'il ismu mubalagha, jina lenye kuzidishiwa sifa. Vipi utafsiri rahimu mwenye kurehemu? Haitafsiri, ukitafsiri rahim mwenye kurehemu, kwa maana umekosea kulitafsiri neno hili. Haya, tuone linatafsiriwaje ili rahimu inatafsiriwaje? Mimi siwezi, mimi siitafsiri neno hili, atalitafsiri Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu mwenyewe amelitafsiri hili neno la rahim katika kutafsiri. Mwenyezi Mungu alivyolitafsiri neno la rahimu amelitafsiri katika aya ya 43, aya ya 43 Suratul Ahzab, ndio aya ya 43 Suratul Rahimu ya aya ya 43 Suratul Ahzab ndio inaitafsiri rahim ya bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo hii ndio tafsiri nambari 1, yani aya inaitafsiri aya nyingine. Tafsiri namba 1, unaambiwa katika utaratibu wa kutafsiri, kwanza utafute aya inayotafsiri aya. Ukikosa aya inayotafsiri aya nyingine, utafute hadithi sahihi ya kuitafsiri hii aya. Ukikosa hadithi sahihi, basi itafsiri hii aya kwa madiksionari ya lugha ya Kiarabu, utafute madiksionari ya lugha ya Kiarabu. Sasa hapa imetafsiriwa na Mungu mwenyewe. Tizama sasa, naitafsiri aya ya 43 ndio itatutafsiria Arrahimu wa bismillahir rahmanir rahim. Uone nawasomesha mashekhe na walimu wa madrasa, rahimu inakosewa kutafsiriwa. Nasema wazi wazi kwa sababu mimi ninasomesha kwa ajili ya Allah. Nasema wazi wazi wala sifichi, kwa sababu ninafundisha hapa kwa ajili ya Allah. Mtume anasema innama bu'ithtu muallima, ay bu'ithtu litadris faqat, nimetumwa kwa ajili ya kufundisha tu. Nimetumwa kwa ajili ya kufundisha tu, na mimi ninafanya kazi ya kufundisha tu kwa ajili ya Allah. Haya, tutafsiri aya, tizama aya 43 Surati Al-Ahzab ndio inaitafsiri rahim ya bismillahir rahmanir rahim. Jinsi nitakavyotafsiri hii aya ya 43 Surati Al-Ahzab ndio nitaitafsiri rahim ya imetafsiriwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mimi siweki maneno yangu hapa. Hapa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anaitafsiri aya kwa kuitafsiri aya nyingine. Usikilize Mwenyezi Mungu amesemaje? Wa kana bilmu'minina rahima. Wa rahima. Hii rahima ndio inaitafsiri rahim, arrahim ya bismillahir rahmanir rahim. Sasa na hii ina nini? Na hii ina kasri. Wakana ina kasri, limetangulizwa neno katika hii aya. Hadhihi alayatu fiha taqdimu ma haquhu ta'khir. Hii aya limetangulizwa neno ambalo haki yake licheleweshwe. Qudima aljaru walmajruru, ametangulizwa jaru wa majruru. Wa ukhira khabaru kana liqasri wa takhsisi sifati ala almawsufin, imecheleweshwa habari rahima. Unaona, rahima imewekwa mwisho, sio mahali pake pale, ilitakiwa iwe hivi, ilitakiwa iwe hivi. Wakana rahiman bilmu'minin, hii bilmu'minina iwe mwisho, isiwe hii bilmu'minina, inatakiwa iwe mwisho. Rahiman ambayo ni habari ya kana Ilitakiwa iwe wakana rahiman bilmuminina, ilitakiwa iwe hivyo, lakini hapa limetangulizwa kama nilivyoitafsiri iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, ndivyo nitakavyotafsiri iyyaka naabudu. Si ametangulizwa mafuulu bi, na hapa ametangulizwa khabari, imetangulizwa khabari kana. Haya, usikilize ninavyoitafsiri kwa Kiarabu, kwa Kiarabu ay wa kana Allahu rahiman bilmuminina wahdahum la ghairahum. Naposema wahdahum la ghairahum, nimeitafsiri kasri iliyomo katika hii aya kwa kirefu biitinabi. Haya, ninaitafsiri kwa kifupi, wa kana Allahu rahiman bilmuminina faqat. Naposema faqat, nimeitafsiri kasri iliyomo katika hii aya kwa kifupi. Haya, ninaitafsiri sasa kwa Kiswahili. Nikishaitafsiri hapa ndio nitatafsiri rahimu ya bismillahi rahmani rahim, ndio tafsiri yake sahihi. Unasikia? Naitafsiri kwa lugha ya Kiswahili kwa kirefu. Ehe. Ei, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwarehemu sana waumini peke yao, la ghairahum. Na itafsiri sasa la ghairahum, makafiri hawarehemu sana, anawarehemu kidogo tu. Yani hata Mwenyezi Mungu makafiri hawarehemu sana, makafiri Mwenyezi Mungu anawarehemu kidogo. Yani watu waovu Mwenyezi Mungu anawarehemu kidogo tu, kidogo tu ni katika maisha ya duniani. Watu waovu wanapoifariki dunia Mwenyezi Mungu hawarehemu. Katika maisha ya kizuizi watu waovu Mwenyezi Mungu hawarehemu. Katika maisha ya akhera watu waovu Mwenyezi Mungu hawarehemu, kwa sababu watu waovu Mwenyezi Mungu wakifariki dunia Mwenyezi Mungu anawaadhibu adhabu ya milele. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawarehemu kidogo watu waovu katika maisha ya duniani peke yake. Kwa hivyo anawarehemu kidogo, ndio sasa pale unapotafsiri rahim ukatafsiri mwenye kurehemu, hujaipa haki yake hiyo rahimu. Rahimu ni ismu mubalagha, inatafsiriwa mwenye kuwarehemu sana waumini. Sasa ninakutafsiria rahimu ya bismillah. Rahimu ya bismillah inatafsiriwa rahim, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Rahmani, mwingi wa rehema, rahim, mwenye kuwarehemu sana waumini peke yao. Makafiri hawarehemu sana, anawarehemu kidogo tu. Unaona, neno hili rahim ni neno fupi, lakini tafsiri yake ni ndefu. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye katafsiri hii. Mimi ninanukuu tafsiri ya Mwenyezi Mungu, sio mimi hapa. Mimi hapa nimenukuu tafsiri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaitafsiri aya, anaitafsiri aya kwa aya nyingine. Hii ni tafsiri ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye katafsiri hivyo. Kwa hivyo usiweke ujanja wako katika kuitafsiri rahimu ukatafsiri rahim mwenye kurehemu. Kila shehe ninamsikia anaitafsiri hii rahimu, anatafsiri mwenye kurehemu, sio maana yake. Inatafsiriwa kama nilivyotafsiri. Unatafsiri namna hii, hata kwa ufupi, tafsiri namna hii: mwenye kuwarehemu waumini, mwenye kuwarehemu sana waumini tu. Kwa kifupi utatafsiri namna hii, mwenye kuwarehemu sana waumini tu. Hapo ndio umeipa haki rahimu katika kuitafsiri. Lakini ukitafsiri rahim mwenye kurehemu, umekosea, kwa sababu rahim jaa ala wazni fa'il, limekuja hili neno katika jina la fa'il, na jina la fa'il ni ismu mubalagha, jina lenye kuzidishiwa sifa. Ni kama mfano mtu anasema Allahu akbar, akatafsiri Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ukitafsiri Mwenyezi Mungu ni mkubwa hapa hujaipa haki yake hii akbaru. Akbaru jaa ala wazni afal, ismu tafdhil, jina lenye kuzidishi, jina la kukiboresha, ismu tafdhil, jina la kukiboresha kitu juu ya kitu kingine. Kitu hiki ni bora kuliko kitu hichi. Kwa hivyo hapa inatafsiriwaje Allahu akbar? Allahu akbar nayo inatafsiriwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko vitu vyote, vitu vyote tunavyoviona na tusivyoviona, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko vitu hivyo. Mungu ni mkubwa kuliko vitu tunavyoviona na kuliko vitu tusivyoviona, na Mungu ni mkubwa sana na hafanani na kitu chochote. Ehe. Kwa hivyo tumetafsiri kwamba Mwenyezi Mungu anawahurumia sana. Tunaleta sasa kauli Tunaleta sasa katika kusomesha Allahu rahibun bilkuffar. Alafu naleta mfano mwingine, Allahu rahimun bilmuminina wahdahum la ghairahum. Naona Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwarehemu kidogo, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwarehemu kidogo makafiri. Haya, tunaleta mfano mwingine, nasema Mwenyezi Mungu Allahu rahimun bilmuminina wahdahum la ghairahum, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwarehemu sana waumini peke yao, la ghairahum, makafiri hawarehemu sana, anawarehemu kidogo. Sio kwamba makafiri hawarehemu, viumbe wa Mwenyezi Mungu wote makafiri anawarehemu kidogo, hawarehemu sana. Na kidogo tulichosema hapa ni katika maisha ya duniani. Makafiri wakifariki dunia, fi nari jahannama khalidina fiha abada, na mtume hatowaombea. Angalia Mtume za sallam, mtume naye anawahurumia. Ima uitafsiri kwa Kiswahili rahim, mwenye kuwahurumia sana waumini. Unaweza kuitafsiri kwa lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu hapa rahimu nimeitafsiri kwa nini? Kwa lugha ya Kiarabu. Rahimu, mwenye kuwa rehemu sana. Nikisema mwenye kuwa rehemu sana, nimetafsiri kwa Kiarabu. Kwa lugha yetu ya Kiswahili inatafsiriwaje? Rahim, mwenye kuwahurumia sana waumini peke yao. Makafiri ambao ni watu waovu hawahurumii sana, anawahurumia kidogo tu. Na mtume hivyo hivyo, mtume hivyo hivyo, makafiri mtume anawahurumia kidogo tu, waumini anawahurumia sana. Haya, tuone huruma ya mtume, tutamalizia sasa hivi huruma ya mtume. Katika huruma ya mtume anawahurumia waumini wenye kuasi, waumini, unaona, waumini wema anawahurumia katika maisha ya duniani na anawahurumia katika maisha ya kizuizi. Yani waumini wema ambao wenye kuswali swala tano, wenye kufunga Ramadhani, yani wao wakifariki dunia Mwenyezi Mungu anawaingiza peponi moja kwa moja, hawagusi na adhabu yoyote. Haya, waumini waovu, yani tunasema waumini wenye kuasi nao, waumini wenye kuasi, waumini wenye kuasi ni wale wenye kutenda madhambi makubwa, na wao vile vile mtume anawahurumia sana. Ehe, mtume anawahurumia sana kivipi? Mtume anawahurumia sana kwa sababu la yukhalladuna finnar, waumini wenye kuasi, ikiwa Mwenyezi Mungu hajawasamehe madhambi yao atawaadhibu, lakini hawaadhibu adhabu ya milele. Mtume ameahidi kwa kiapo, ameahidi kwa kiapo akasema, wallahi ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, waumini wenye kuasi wote, waumini wenye kutenda madhambi makubwa wote wote nitawatoa motoni niwaingize peponi, niwaingize peponi. Haya, uangalie huruma ya mtume katika maisha ya akhera. Mtume anawaombea waumini waliotenda madhambi, anawatoa wote, anawatoa. Lakini mtume swalla salam, kuna kundi la mwisho, mtume mwisho wa kuwatoa, yani waumini wa mwisho wa kuwatoa motoni ni wale waliotenda wema mdogo unaolingana na punje ya khardal, yani wametamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, alafu katika madaftari yao ya amali kukawa kuna wema mdogo walioutenda unaolingana na punje ya khardal, lakini mengine yote ni madhambi. Lakini kuna shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, alafu kuna wema mdogo walioutenda wema mdogo unaolingana na punje ya khardal au wema mdogo unaolingana na mdudu chungu. Hao ndio mwisho mtume kuwaombea, ndio mtume waumini hao ndio mwisho wa mtume kuwaombea. Mtume atawatoa motoni yani kundi la mwisho la waumini ambalo mtume atalitoa motoni ni wale waumini ambao katika madaftari yao ya amali kuna ashhadu an la ilaha illallah na kuna wema mdogo ambao wameutenda unalingana na punje ya khardal.
Wema mdogo waliotenda uliungana katika mbuni ya khardal. Alipita labda mtu anaomba maji ya kunywa, akamsaidia maji ya kunywa kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo akaandikiwa katika daftari lake la amali kwamba ametenda wema mdogo unaolingana na punje ya khardal au wema mdogo unaolingana na mdudu chungu. Yani katika daftari lake la amali kuna ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na huu wema mdogo unaolingana na punje ya khardal, yani alimsaidia mtu maji ya kunywa. Mengine yote katika daftari lake la amali ni madhambi matupu, hakuna swala, hakuna funga, ni madhambi matupu. Hili ndio kundi la mwisho ambalo Mtume analitoa hawa, na wanaitwa waumini, na hawa wanaitwa waumini pamoja na kwamba hawakuswali hata swala moja na hawakufunga hata, lakini ile shahada ashhadu an la ilaha illallah ambayo inakutikana katika madaftari yao, katika madaftari yao ya amali kuna ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna. Hizi shahada mbili ndio zinawafanya wawe waumini wenye kuasi, waumini wenye kuasi. Kwa hivyo watatolewa wote hawa, shahada mbili hizi ndio zinawatoa motoni, zinawaingiza peponi. Kwa hivyo Mtume, kundi la mwisho la kuwatoa motoni ni hili basi. Sasa kuna waumini wengine wako katika moto wa Jahannam, katika madaftari yao ya amali kuna ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah peke yake. Hakuna wema wowote waloutenda, hata wema mdogo unaolingana na punje ya khardal na hata wema mdogo unaolingana na mdudu chungu. Yani ashhadu an la ilaha illallah, katika madaftari yao ya amali kuna ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah peke yake, mengine ni madhambi matupu. Hao Mtume haruhusiwi kuwatoa, watatolewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaitwaje? Arhamur Rahimin, mwenye kuhurumia sana kuliko wenye kuhurumia wote. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhurumia kuliko mtume. Kwa hivyo analitoa hili kundi. Unaambiwa katika ingia katika Sahihi Muslim, utakuta kitabu liman, utafute babu ikhrajul muwahhidina minan nar, soma hapo utakuta Mungu analitoa hili kundi la Waislamu majina. Mtume anasema katika hii utakuta lam ya'malu khairan qat. Tunamaliza hapa, hawa hawakutenda wema wowote. Analitoa Mwenyezi Mungu mwenyewe hili kundi la Waislamu majina. Akishalitoa katika moto, analitupa katika mto wa maji ya uhai, kwa sababu wanapotolewa katika moto wanakuwa ni mkaa wa moto. Kwa hivyo hii maji ya uhai wakioga itarudisha miili yao ya kawaida. Wakishatoka pale wakishaoga pale katika huu mto wa maji ya uhai unapita pembeni na peponi, pembeni ya pepo, wanatupwa pale, wanaoga. Wakishatoka pale wataumbwa umbo zuri sana, wataumbwa kwa madini ya lulu na madini ya yakut na madini ya marjani, watakuwa wazuri sana. Alafu wakitoka pale wamepigwa, tunamalizia sasa hivi, watapigwa mihuri katika shingo yao. Imeandikwaje? Haulai utaqau rahman, hawa ni watu huru, ni Waislamu watu huru na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Alladhina lam ya'malu khairan, alladhina lam ya'malu khairan qatu, ambao hawajatenda wema wowote zaidi ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, hawajatenda wema wowote walam yuqaddim na hawakutanguliza kheri yoyote, wanaingizwa peponi Waislamu majina ambao Mtume wanaingizwa kwa dua ya Mtume. Mtume ameomba Waislamu wote wasiishi motoni milele. La yabqa fiha, tunamalizia hapa, la yabqa fiha illa alkafirun, hawatobakia kuishi motoni milele isipokuwa ni makafiri peke yao ambao hawajatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndio wataishi motoni milele. Waislamu wote watatolewa motoni. Kwa hivyo tunamalizia hii part 3 hapa, tunaimalizia hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi lmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim wa huwa albarru lkarim. Inshallah.